Kule Mombasa ambapo mkutano wa Raila Odinga na Martha Karua unaendelea kule. Kumbuka kwamba mkutano huu ulianza sio kitambo sana, lakini kwa sasa anaelezwa kwa Martha Karua anazungumza, tumsikize.
Sababu umeibiwa ikufanye uingie kwa kila nyumba kuambia watu wetu watokelezee wamchague Abdulswamad. Mimi nimefurahia, kwanza niseme asanti sana. Mulitupatia 26 MCAs out of 30. Na kura zilizo nyingi Mombasa mmetupatia, mmepatia baba. Asanti sana. Hizo nguvu zenu mzitoe sasa tupate gavana. Mimi nataka kuzungumza tu kidogo juu ya umuhimu wa gavana. Mambo yote yako ya kila siku ile inakusumbua iko kwa ofisi ya gavana, iko county government. Ujue ukikosea kuchagua gavana, hata tukipatiwa ushindi wetu ambao umecheleweshwa, baba akitoa amri akiwa Nairobi, wewe upate baba care. Kama ni gavana ambaye hamsikizi baba, baba care yako itachelewa. Mipango yako yote itachelewa. Wamezoea kuita watu project. Abdulswamad ni project ya watu wa Mombasa. Ni project yenu. Ni project yenu. Wale ni project ya makateli ambayo wanapora nchi yetu. Msipomchagua gavana anafaa, ile poti yenu itakuwa na miguu, itatembea. Mkitaka kazi zenu zirudi, mambo irudi Mombasa, gavana ni Abdulswamad. Ujue Jumatatu ni haki yako unafuatilia, ni maisha yako unafuatilia. Tafadhali mtupatie gavana ataweza kutekeleza ile manifesto yetu, zile sera zetu, sera ambazo ni za kukufaidi wewe. Na usijali hata mkiletewa watu wa kusimamia uchaguzi, yani maagent wao wa kutoka mbali, hata awe profesa awe nani, kichwa yake ni moja kama yako. Unaweza kuwa huna pesa lakini akili unazo. Tumia akili zako, ujasiri wako, linda kura zetu. Linda haki ya watu wa Mombasa. Wapatie yule gavana wanaomtaka. Na wale walibadilisha siku ndivyo watudhulumu, tuwaambie watakula huu. Tupatie kura zote Abdulswamad. Mimi nawaomba na wasihi, mnamjua mtu mwenye utu, mtu wa vitendo, kiongozi wa vitendo. Tuko na imani mkimchagua Mombasa itabadilika. Mimi
Na mtazamaji, tutaendelea kufuatilia mkutano huu na tutakujuza zaidi katika taarifa zetu za siku. Lakini mtazamaji, sasa tukielekea kule uwanjani.